Unajua nini mpenzi wangu? Yaani kama nikiambiwa nichague kati ya penzi lako kwangu na pesa, nitakuchagua wewe mara elfu.
Najua hata mimi nikiambiwa tuachane, basi unahisi ndio itakuwa tiketi yangu ya mwisho mimi kuishi.
Kweli. Nimekupa kila kitu kwenye maisha yangu. Yaani ninachokuomba univumilie mimi na madhaifu yangu tu. Na kweli nitakuwa nawe kwenye kila hatua ya maisha yako, iwe ya heri iwe ya shari.
Najua na kuahidi nitaziba masikio yangu nisiweze kusikia walimwengu, maana ni wengi ambao hawapendi penzi letu. Nitakufuata popote na nitafanya lolote lile, ili mradi tu niulinde moyo wako. Na kuhusu tamu yako sasa,
Niambie.
sitoruhusu iguswe na yoyote yule hata kwa kufikiria.
Wacha wewe. Unajua mimi nitafanya nini sasa mpenzi wangu? Mimi nitakuimbia nyimbo zote nzuri za duniani. Nitakupigia kila aina ya zeze. Nitakudekeza, nitakupa kila aina ya starehe. Maana najua mwanamke nje ya kutaka uhakika anataka kubembelezwa pia. Alafu kuhusu wasiopenda penzi letu, unajua tunafanyaje? Nitakuhadisia muda mwingine.
Di, unajua ukija kwenda mbali na mimi watanizika mwenzako.
Unajua nini mpenzi wangu? Yaani kama itatokea itabidi uanze na mimi. Maana moyo wangu wote unao wewe. Nakupenda sana Tunu. Na kuna wakati huwa najiuliza nimemuunga nini Mungu mpaka amenipa wewe. Unajua changamoto ni nyingi sana. Unatongozwa sana. Ila nakuomba uzibe masikio mpenzi wangu. Nivumilie kwenye kila kitu changu. Ila nakuahidi nitakuwa na wewe kwenye kila hatua ya maisha yako. Na nakuhakikishia uhakika wa hisia zako na mwili.
Haupaswi kutumia nguvu kwa sasa, kwa sababu mimi kwako ni poyoyo, na kama ni nazi basi wewe ndio mdondo, maana unanitibu na kunirutubisha. Sio shida zako kabisa, umeshavuka huko.
Tuache.
Na kuhusu show sasa, hauna mpinzani hata kidogo.
Namtolea wapi mpinzani?
Hapa kilichobaki kwetu ni sisi tu kuzikwa pamoja.
Subaya.
Siku mbaya, sio kwa sababu ya bahati mbaya. Ni kwa sababu ya subaya.
Pole Shem,
Nashukuru.
utakuwa sawa tu.
Amina. Witi upo wapi?
Nimemwacha nyumbani,
Haina tabu. Na mtoto naye?
kaenda madrasa.
Naomba baadaye umlete mtoto.
Hakuna shida, lakini shemeji.
Mwanaume wa kweli hufanya kazi yake kwa ufanisi, hasa kwa mtu anayempenda. Vipi ndugu yangu, mbona mpenzi wako unamkosesha amani?
Yule ana haraka sana na amekosa subira, pia ameshindwa kusoma hata alama za nyakati.
Hapana, mwanamke anapokuwa na miemko anahitaji kupewa haki yake ya msingi, na sio lazima yawe matendo ya mitume. Zipo njia nyingine tu unaweza ukafanya na akafika safari yake.
Kweli kuna mahesabu. Nilishindwa ndugu yangu. Unajua mimi sijajunjana muda mrefu sana. Nisaidie, sijui hata nafanya nini, maana vitu haviinuki kabisa.
Hashimu, mimi naona sitazami. Acha kabisa hiyo michezo, unapotea ujue.
Kweli kaka, nimekuelewa vizuri sana.
Mshukuru kwa kuumba wa kiume, hiyo ni neema sana. Hivyo jivunie kwa Hashimu. Mwandishi mzuri hutunza kumbukumbu katika karatasi, ila kumbukumbu ya mtu hutunzwa katika ubongo.
Kaka. Kaka.
Kiuhalisia Wita anakosea sana kwa hiki anachokifanya. Ila na wewe hukupaswa kumzuia kumwona mumewe. Bado ana haki zote.
Shida hajui anataka nini.
Ni kweli, ila haibadilishi kuwa mke na shemeji yako.
Mimi yule sio shemeji yangu.
Ila fanya mpaka leo hujui kama ni mke wa mdogo wako na hamfahamiani kabisa. Nafikiri amani ya moyo wako itarudi na utampa nafasi yake vizuri tu.
Mimi sina shida naye.
Hapana. Hebu ishi kwenye nafasi yako. Kumbuka nyinyi ni ndugu na wewe ndio unajua kuwa umetoka na shemeji yako. Bila kujua, naomba hekima itumike kwenye hili na sio hisia.
Nimekuelewa, ila
Inauma. Acha maumivu yabaki kwako. Usimtese mdogo wako. Hana hatia yule.
Chami ametoka?
Nafikiri yupo ndani.
Kwa hiyo mwanangu, hivi vitu kama vya kawaida.
Vya kawaida kivipi? Oya, hayo mambo mimi siyapendi, nakwambia kabisa. Kwa hiyo mwanangu nashindwa kushikilia bomba nini?
Kivipi?
Sasa ndio nini unaleta maza ya kipuzi kwa shemeji yako?
We jamaa ueleweke. Wewe si ndio ulikuwa mtaki unajitia kavu?
Hata kama, ila unajua kabisa ni mtu wa rafiki yako, haijalishi kawekwa au la, wapo kwenye mchakato. Kaa kwenye nafasi yako. Hii inatengeneza picha gani kwetu? Yule dema anachukuliaje? Acha hizo tabia za kike, kuna jela dogo.
Poa basi kausha. Mbona unajiwasha sana sasa?
Unasemaje wewe? Yaani unanikosea alafu unanipandishia. Oya, tutazinguana kweli hapa. We vipi? Unazingua alafu nakupea maneno mazuri. Hivi vitu tusipoambizana ukweli utengeneza mpasuko. Ukizingua na kuchana, na mimi nikizingua nipe vyangu. Sio tunakana kamba kamba kwenye nafsi zetu. Hii sio sawa, tunajaza sumu bila sababu za msingi.
Siku mbaya imefika, kwa macho yetu tulishuhudia ndoa zikiliwa kwa kisu cha maneno, marafiki wakigeukiana kwa kileo. Siku mbaya sio mvua ya kawaida, ni tufani ya maumivu aliyokuja na miguu ya imani, amekanyaga mioyo yetu kwa visigino. Ana midomo ya sukari, lakini lugha yake ni sumu.
Unajua nini mpenzi wangu? Yaani kama nikiambiwa nichague kati ya penzi lako kwangu na pesa, nitakuchagua wewe mara elfu.
Unajua hata mimi nikiambiwa tuachane, basi unahisi ndio itakuwa tiketi yangu ya mwisho mimi kuishi.
Kweli. Nimekupa kila kitu kwenye maisha yangu. Yaani ninachokuomba univumilie mimi na madhaifu yangu tu. Na kweli nitakuwa nawe kwenye kila hatua ya maisha yako, iwe ya heri iwe ya shari.
Najua na kuahidi nitaziba masikio yangu nisiweze kusikia walimwengu, maana ni wengi ambao hawapendi penzi letu. Nitakufuata popote na nitafanya lolote lile, ili mradi tu niulinde moyo wako. Na kuhusu tamu yako sasa,
Niambie.
sitoruhusu iguswe na yoyote yule hata kwa kufikiria.
Wacha wewe. Unajua mimi nitafanya nini sasa mpenzi wangu? Mimi nitakuimbia nyimbo zote nzuri za duniani. Nitakupigia kila aina ya zeze. Nitakudekeza, nitakupa kila aina ya starehe. Maana najua mwanamke nje ya kutaka uhakika anataka kubembelezwa pia. Alafu kuhusu wasiopenda penzi letu, unajua tunafanyaje?
Nitakuhadisia muda mwingine.
Di, unajua ukija kwenda mbali na mimi watanizika mwenzako.
Unajua nini mpenzi wangu? Yaani kama itatokea itabidi uanze na mimi. Maana moyo wangu wote una wewe. Nakupenda sana Tunu. Na kuna wakati huwa najiuliza nimemuunga nini Mungu mpaka amenipa wewe. Unajua changamoto ni nyingi sana. Unatongozwa sana. Ila nakuomba uzibe masikio mpenzi wangu. Nivumilie kwenye kila kitu changu. Ila nakuahidi nitakuwa na wewe kwenye kila hatua ya maisha yako. Na nakuhakikishia uhakika wa hisia zako na mwili.
Haupaswi kutumia nguvu kwa sasa, kwa sababu mimi kwako ni poyoyo, na kama ni nazi basi wewe ndio mdondo, maana unanitibu na kunirutubisha. Sio shida zako kabisa, umeshavuka huko.
Tuache.
Na kuhusu show sasa, hauna mpinzani hata kidogo.
Namtolea wapi mpinzani?
Hapa kilichobaki kwetu ni sisi tu kuzikwa pamoja.
Subaya.
Ana midomo ya sukari, lakini lugha yake ni sumu. Ana
Sasa hivi unatakiwa uwe unamwamsha na kumfanyisha mazoezi, kwa sababu kila anapolala mwili unazidi kuchacha na homa haitomwacha mapema.
He? Kumbe upo udugu?
Ndio, nimefika tu. Selemani aliniambia upo ndani na mgonjwa, ikanibidi nisubiri nje ili nimpe nafasi mtu na mume apate kuyajenga.
Maisha ni fumbo, fumbo, ili fumbo kubwa. Maisha ni fumbo.
Hongera kwa kujali na kujitolea.
Asante.
Iwe kweli, maana nyie marafiki hamtabiliki kabisa.
Mimi sio wa hivyo, nakijua kila ninachokifanya.
Ila wewe ulimfahamu kupitia rafiki yako, na rafiki yako naye ndio hivyo tena. Uzuri mmekuwa wote, kwa hiyo unamjua vizuri kuwa ni chupi mkononi. But haibadilishi ukweli kuwa ni mke halali wa Mino. Naijua hiyo. Wakati mwingine matatizo huja katika familia ili kuijenga na sio kubomoa. Ogopa sana kuwa ufa katika hili.
Sijategemea kabisa kama ungewaza hivyo.
Anayekumaliza ni wa karibu yako siku zote.
Janet. Sasa ndo nini? Simu zangu pokei. Ukinena kama vile bubu. Unajifanya uko bize.
Unatakaje?
Swali gani hilo?
Bwana ongea haraka, mimi nawahi.
Hata kama nimekosea, lakini yeye sio sawa. Naomba nafasi ya pili.
Mi siwezi kwa sababu sikuamini tena.
Kuna kosa zaidi ya hili?
Hapana,
Ikawaje? Au ulikuwa unanitafutia sababu?
wala hata sio hivyo.
Basi hata kama wewe ni mkamilifu, jifunze kutoa nafasi, uende ukapata funzo.
Unajua Hashimu, mimi nakupenda sana na nakuelewa mno, ila siku ile uliniuzi.
Basi njoo nikumbatie, Maana nimekumisi sana.
Hapa
Shida iko wapi? Mimi ndio kiongozi wa hisia zako. Popote natamba na wewe. Sina mambo mengi kwamba niogope kina Mwamvita.
Ana midomo ya sukari, lakini lugha yake ni sumu. Ana macho ya kuiba mume na miguno.
Ulikuwa unaenda wapi?
kwa Tania.
Naomba unisindikize mahali.
Nashukuru sana kwa kutenga muda wako na kuja kunihudumia bila hata kukuomba. Hili ni deni kubwa sana kwangu.
Kuwa na amani, wewe ni shemeji yangu. Ukiachia hivyo, ni jukumu letu kusaidiana, maana leo kwako, kesho kwangu.
Hakika. Na Witi naye yuko wapi? Ameamua kutokuja kuniona sio?
Hapana, alikuja ila hakupata nafasi ya kuingia ndani.
Kwa nini?
Wakati anakuja, Sele alikuwa na kubadilisha nguo, akamzuia.
Lakini yule ni mke wangu.
Nafikiri ni hasira tu za kibinadamu. Huenda kwa sababu hakuja kukuona hospitali, basi akalipiza kisasi.
Yuko sawa. Hata mimi nisingeweza kumruhusu.
Sawa. Ehe, nikupikie nini leo? Au nikupikie ugali laini na mlenda?
Sawa.
Hivi wewe, huo ni udugu gani?
Upi?
Ni nini kilichokupeleka kwa Mino? Na unajua fika kama Mino ni rafiki wa udugu wako. Tena unapika na kupakua. Mzandi kimlo ugali kwa siki wewe. Uso umekushupaa kama mishipa ya ngiri.
Amekutuma sio?
Nani anitume mimi? Alafu sikia wewe mchafu kuoga, nakupa muda kutoka leo. Acha ubabaifu unaofanya na pia kaa mbali na mume wa Witi. Tofauti na hapo nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanywa katika maisha yako.
Nikushauri kitu. Mimi sio mtoto mdogo. Nakijua kila ninachokifanya. Kwa hiyo fanya maisha yako.
Kitenge cha asili, asiyejua thamani yake hawezi jua thamani ya mwiko. Bibi, kaa itafakari.
Alikuja na harufu ya manukato, akatingisha kamasi wake watu. Alijua kila njia. Siku mbaya imefika, kwa macho yetu tulishuhudia ndoa zikiliwa kwa kisu cha maneno, marafiki wakigeukiana kwa kileo. Siku mbaya sio mvua ya kawaida, ni tufani ya maumivu. Aliyokuja na miguu ya imani, amekanyaga mioyo yetu kwa visigino. Ana midomo ya sukari, lakini lugha yake ni sumu. Ana macho ya kuiba mume na miguno ya kuharibu nyumba.